Waqala ya Muhammadu, na akasema ewe Muhammad, akhbirni anil islami, nikhabarishe kuhusiana na Uislamu, nijulishe, niambie. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah, Uislamu ni wewe ushahadie ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Ametumia neno antashhada. Shahada ni nini? Maana ya shahada? Shahada wanasema maanaha, maana yake al-i'tiqadu ni kuitakidi, wanutqu na kutamka, wal-ikhbaru wal-i'lam na kujulisha, kujulisha wengine. Ndio maana ya shahada. Lazima yapatikane mambo matatu: kuitakidi, kutamka, kuwajulisha na wengine. Aya inasema kwenye Qur'ani, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Shahida kwa maana a'lama wa akhbara, amejulisha Allah na ametoa habari, annahu la ilaha illa hu. Kwa katika maana za shahada al-i'tiqad wan-nutq wal-ikhbar wal-i'lam. I'lam na ikhbar bimaana. Ndio pale wakisilimishwa wanaambiwa sema hivi: nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndiyo maana ya shahada. Kuna itikadi ndani yake kwenye moyo, hii ndio itikadi. Nakiri kwa moyo, hii ni itikadi. Na baini kwa ulimi, hii ni shahada. Kwa shahada katika maana yake lazima atamke na awajulishe watu. Shahidi mahakamani ameitwa shahidi kwa sababu yale anayoyasema katika ushuhuda wake ndiyo anayoyaitakidi kwenye moyo wake. Mheshimiwa Bwana Hakimu, siku hiyo tukio likifanyika la huyu mzee, mimi nilikuwepo, maana naitakidi haya ayasemayo na ninayabainisha dhahiri. Kwa shahada imebeba mambo matatu: i'tiqad yarji'u ilayhi. Na kwenye itikadi wanasema ahlul ilmi, ukisema i'tiqad basi zimeingia nguzo sita za imani. Kuna nukta hapo mtakuwa muielewe. Si mnasoma madarasa, si mashehe wanatuambia kwamba kuna al-Islam wal-iman, sio hivyo? Wanatuambia mashehe iniftaraqa hufanyaje? Iniftaraqa hufanyaje? Ijtamaa, wa inijtamaa iftaraqa. Nini maana maneno haya? Zikiwa zimeshikana, zimejumuika kwa pamoja Islam na iman, inijtamaa, kama vitakusanyika kwa pamoja, iftaraqa, vinaachana. Manake vinaachana kimaana, kila kimoja kinakuwa na maana yake, si ndio hivyo? Inijtamaa iftaraqa, wa in iftaraqa ijtamaa, na vikifarikiana, ikitajwa imani peke yake, ijtamaa, hukusanyika, maana huwa hiyo imani na huingia Islam. Na ikiwa Islam iko peke yake, huwa hiyo Islam na papo hapo huingia nini? Imani, si ndio hivyo?